Watazamaji wetu, karibuni katika somo la leo. Tumepata nafasi ya kuweza kuangalia hadithi ya pili. Hadithi ya pili katika kile kitabu Mapambazuko ya Machweo. Hadithi yenyewe inaitwa ama wameipatia kichwa Msiba wa Kujitakia. Hadithi hii imeandikwa naye DW Lutomia. DW Lutomia. Hadithi yenyewe ni methali kama hadithi ya kwanza. Methali yenyewe ukikamilisha itakuwa msiba wa kujitakia hauna kilio. Msiba wa kujitakia hauna kilio. Kwa hivyo tunakuuliza uandamane nasi hadi mwisho wa video hii ili ukaweze kujua ni kina nani hawa wamejitakia msiba, ama ni kina nani hawa wamejiletea uchungu msiba. Tuseme neno lingine tunaweza tukatumia ni machungu ama taabu ama matatizo. Matatizo ya kujitakia hayana kilio. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii pia kuwashukuru subscribers wetu kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono. Basi turudi katika kuangalia ile hadithi Msiba wa Kujitakia. Katika ile hadithi tutaanza kwa kuangalia wahusika. Mhusika wa kwanza anaitwa Mzee Sugu Senior. Kuna Mzee Sugu Senior. Kutoka pale tutapata mhusika wa pili ambaye anaitwa Sugu Junior. Sugu Junior ni mtoto wake Mzee Sugu Senior. Mhusika wetu wa nne ni Zuzu Matata. Zuzu ni jina ambalo utakuja kuona ni linakaribiana sana na mjinga ama ujinga, na matendo yake huyu muhusika utapata kwamba yana ujinga fulani. Alafu kuna muhusika ambaye anaitwa Fumo Matata. Anaitwa, na muhusika huyo anaitwa Fumo Matata. Nilikuwa nataka kupata jina lenyewe, Fumo Matata. Na kwa hivyo kuna wahusika wengineo. Kuna mhusika anaitwa Machoka. Machoka ni mkazi wa pale eneo la Matopeni. Huyu ni mzee ambaye ni maskini, ni mkazi wa pale na ni maskini. Ana jirani yake ambaye anaitwa Zuhura. Na tunaambiwa kwamba hawa wawili hapo awali walikuwa ni kama fahali wawili. Wajua tena fahali wawili hawakai zizi moja. Tutaweza kuelewa ni kwa nini hawa wahusika wawili walikuwa ni kama fahali wawili. Turudi moja kwa moja katika kuangalia mtiririko wa matukio. Na katika hadithi hii mhusika anaanza kwa kutuambia kwamba, kwa kutueleza kwamba kuna kipindi kirefu ama kilikuwa ni kipindi kirefu na kigumu katika maisha ya wakazi wa jimbo la Matopeni. Kwa hivyo hadithi hii imejikita katika eneo la Matopeni, na kipindi kimekuwa kigumu sana, Na tunampata huyu mzee anaitwa Machoka, ameketi kitako chini, amerejea akiwa amechoka kama jina lake, amechoka zaidi ya kuchoka. Alikuwa katika pilikapilika zake za kutafuta Kibarua mchana kutwa ambazo ziligonga mwamba, hajui la kufanya. Kwa hivyo yule jamaa unamuona pale amechanganyikiwa sana, amechoka kama jina lake kwa sababu ya kutafuta kazi na amekosa. Na utapata kwamba akiwa pale anakumbuka lile shairi. Kuna shairi ambalo alikuwa amelisoma hapo awali. Tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 10 akilini mwake anakumbuka shairi alilowahi kulisoma ingawa hakumbuki wapi. Hata hivyo anakumbuka tu lilikuwa ni shairi lililotungwa na mshairi mmoja chipukizi aliyejikita lakabu ya Malenga Mteule. Kwa hivyo ile shairi lilikuwa la Malenga Mteule. Alikuwa amejiita Mteule. Na kimya kimya yule jamaa, kwa sababu ameketi pale na anawaza, akalikumbuka, likaja katika mawazo yake, na unalipata pale analisoma. Mteule, nimechoka kila siku kusikia viereje nchi hakika visanga kupindukia, tunazidi kufilisika, walaji kujijazia, msiba kujitakia kweli hauna kilio. Ubeti wa pili, iwapo siku tafika rabana tukirimie, maskini tagutuka matongo tuondoleye, mato yapate funguka wananchi jioneye, msiba kujitakia kweli hauna kilio. Kwa hivyo hili shairi linaonyesha kwamba hawa wakazi wamechoka, na anasema kwamba katika hili shairi siku moja wananchi watafunguka macho na wataweza kuona vizuri. Na kwa hivyo tunaendelea katika kuangalia mtiririko wa matukio. Sasa mhusika anaendelea kutueleza kwamba Machoka aliweza kukumbuka namna ambavyo mambo yalivyokuwa katika kipindi chote kabla ya uchaguzi. Kumbuka yale matatizo yao yamechangiwa na viongozi wa pale Matopeni. Anasema kwamba wakati wa kampeni, katika ukurasa wa 12, wakati wa kampeni ahadi za wanasiasa zilishamiri. Kwa hivyo alikuwa anatolewa ahadi nyingi. Ni kama nchi ya Kenya, wanasiasa wanatoa ahadi nyingi. Kumbuka ule uongozi huko sasa ulikuwa umewapa ahadi wale watoto wa chekechea, kuwa amewaambia watawanunulia vipakatalishi ama laptop ama tablet, lakini hawakuweza kupata. Kwa hivyo wakati wa kampeni katika nchi ya Matopeni ni kama tu hapa nchini Kenya, ahadi zinatolewa nyingi, lakini ahadi za wanasiasa tunasoma katika ukurasa wa 11 zilishamiri kila pahali, si katika mikutano ya kisiasa, si katika redio, si katika runinga, si katika mitandao ya kijamii, ahadi chungu nzima. Alimradi pande zote mbili, serikali na upinzani, zikatoa ahadi tele kwa wananchi. Serikali ikajigamba kuhusu namna ilivyofanikiwa kuleta maendeleo, huku upinzani ukipuuzilia mbali kauli za serikali na kuahidi kuleta maendeleo zaidi iwapo wangepiga kura, iwapo wapiga kura wangewapa nini? Wangewapa nafasi. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo huendelea katika nchi ya Kenya, sawa na hapa kitabuni. Lakini tunaambiwa kwamba kwa muda mrefu huyu Machoka na Zuhura wamekuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Kwa hivyo Machoka na Zuhura ni watu ambao hawaelewani. Ule ubaya wao ama tofauti zao ziliibuka kutokana na kufuata wanasiasa tofauti. Ni kama tu hapa nchini Kenya, Utapata kwamba wananchi hujigawa katika pande mbili ama katika mirengo miwili. Kuna wale wanajigawa katika upande mmoja na wengine wanajigawa katika upande wa pili. Kwa hivyo wanakuwa ni kama Machoka na Zuhura. Acha tusikie anaendelea kusema nini. Tunaambiwa kwamba kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti, na leo hii kinachowaleta pamoja Machoka ni kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu ama ni hali ya shida, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo ya mtu wao. Kwa hivyo hawa wawili wameletwa pamoja na shida zao. Kumbuka wakati wa kampeni kila mmoja alikuwa upande wake, lakini sasa madhila yamekuwa mengi na wao ndio wamekaribiana. Kumbuka majirani wanaweza kuomba na chumvi na mahitaji mengineyo, lakini mwanasiasa huwezi ukampata hata ukimuunga mkono vipi. Wakati mwingine ni vigumu sana kumfikia, lakini jirani wako unaweza ukampata. Na kwa hivyo ni vibaya sana wananchi kutenganishwa na wanasiasa. Na kwa hivyo utapata kwamba Zuhura alijisuta nafsi yake, alikuwa akitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake, yaani watu wake wale ambao alikuwa anasema ni watu wake ama watu wao, wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni. Tuseme sasa labda huyo kiongozi alikuwa ni wa kabila lake. Kuna kasumba inakuwa na Wakenya ama wananchi wanafikiri kwamba ukichagua kiongozi ambaye ni wa kabila lako atakutendea mazuri. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli hata kidogo. Kwa sababu hata ukiangalia yale makabila wameweza kumtoa rais kwa wakati mmoja. Hayo makabila yana maskini kama yale makabila mengine. Huwezi ukasema eti kuna maendeleo mengi kuliko sehemu nyinginezo. Kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa kati ya walio navyo na wasio navyo katika nchi nzima. Iwe kumetoa kiongozi wa rais ama hiyo sehemu haijatoa ama kabila haijatoa. Kwa hivyo madhila yanafuata watu wote. Iwe wewe una kiongozi ama iwe rais ametoka sehemu yako ama anaongea lugha yako ama haongei, matatizo ni yale yale. Kwa hivyo Zuhura katika hiki kitabu anajisuta, anajiuliza kwa nini nilichagua huyo. Anasema kwamba alitazamia mambo yawe mazuri, lakini leo hii mambo yamebadilika. Alifikiri kwamba wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni. Leo hii amebaki kujuta, kujuta gaya ya kujuta. Tayari alikuwa amekwisha fanya kosa, kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia ama lilikuwa ni mwiba, kumchagua yule kiongozi ambaye ni kabila lake, ulikuwa ni mwiba wa kujitakia ama ni msiba wa kujitakia. Alafu muhusika anaendelea kutueleza mengi katika hii hadithi. Anatuambia kwamba kuna katika jimbo la Matopeni ilikuwa limegeuzwa kuwa ngome ya watu fulani, watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, watu wasiojali maisha ya wapiga kura kama Machoka na Zuhura. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna watu fulani wamekuwa wamefanya ile nchi ama lile eneo kuwa ngome yao.
Ni kama tu hapa nchi yetu ya Kenya, kuna watu ambao wamegeuza nchi ya Kenya kuwa ni kama mali yao. Na katika hii hadithi Matopeni kuna familia mbili ambazo zinatajwa. Kuna familia yake mzee Sugu Senior. Alafu kuna Zuzu Matata. Na inasemekana kwamba wakati ambapo wakoloni waliondoka miaka 43 iliyopita, walikuwa wanataka kumpatia uongozi huyu mzee anaitwa Zuzu Matata. Lakini akasema kwamba hataki uongozi ama akakataa hadi wakati ambapo mzee Sugu Asini angeachiliwa. Na kwa hivyo aliachiliwa, lakini wakati ambapo alikuja yule mzee alimzidi maarifa Zuzu Matata, akawa ndiye atatawazwa kiongozi, na kutoka wakati ule amekuwa kiongozi, akisha akamwachia uongozi mtoto wake ambaye anaitwa Sugu Junior. Sugu Junior sasa wanagombana ama ni mpinzani wake Fumo Matata, ama Fumo Matata ni mpinzani wake Sugu Junior. Sugu Junior ni mtoto wa mzee Sugu Senior. Alafu mzee Sugu Senior alikuwa na mpinzani ambaye alikuwa anaitwa Zuzu Matata. Tunaambiwa kwamba huyu mzee Zuzu angekuwa kiongozi, lakini kwa sababu ya huo ujinga wake Uzuzu, Zuzu, unasikia anaitwa Zuzu akakataa kupewa uongozi, na sasa mtoto wake bado anaendelea kutafuta ule uongozi. Hatujui kama atapata ama hatapata. Kwa wale ambao wanajua ninachomaanisha, nchi ya Kenya iko vivyo hivyo. Hiyo ni ile wanasema if you know, you know. If you know, you know. Sasa zile familia mbili zinaendelea tu kuwanyanyasa wananchi. Lakini sasa wakati wa kampeni, mwandishi anaturudisha katika wakati wa kampeni. Na anatuambia kwamba kuna huyu mtoto wake Zuzu Matata anaitwa Fumo Matata, na alikuwa mpinzani wake Sugu Junior. Tunaambiwa kwamba alikuwa anawaambia wananchi isiwe kwamba mnachagua mtu eti ni wenu, na mnaendelea kuchagua hivyo. Katika ukurasa wa 12 anasema hivi: this attitude of voting for the son or daughter of your community is old-fashioned because he does not have better policies. You will continue to suffer under his leadership. Hivi ndivyo ambavyo huyu jamaa alikuwa anasema. Hii tabia ya kupigia mtu kura kwamba ni mtu wa jamii yako ama ni wa kabila lako, na unampigia kura ukifikiria atafanya mambo mazuri, litawafanya waendelee kuwa nyuma. Na utapata kwamba walipiga kampeni wakawashawishi wananchi. Kipindi cha kampeni kikaisha, na ikawa kwamba yule kiongozi ambaye ni Sugu Junior ndiye alielekea kuwa na wafuasi wachache, na yule ambaye ni yule ambaye ni Fumo Matata ndiye alikuwa na wafuasi wengi. Lakini kulingana na hadithi hii inasemekana kwamba kuna wizi wa kura. Hebu sikiza tukisoma hapa. Wanasema kwamba ingawa ilikuwa matarajio na matamanio ya watu wengi kuwa Fumo Matata angembwaga kiongozi Sugu Junior. Kampeni yake ilikuwa ya kupigiwa mfano. Sikwambii mfano aliyokuwa nayo ya kuimarisha hali ya wanamatopeni. Siku ya kutangaza mshindi, watu wengi Achwa vinywa wazi. Ukistaajabu ya Musa uyayaona ya Firauni. Pale matopeni, hebu sikiza hili. Pale matopeni kupiga kura na kutopiga ni mamoja. Hebu sikiza hiyo kauli. Ni kama nchi ya Kenya, wakati mwingine kupiga kura ni sawa na kutopiga, kwa sababu hebu sikiza, uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Hata ukipiga kura mkiwa wengi aje, wakati mwingine hamuhesabiwi ama hamuheshimiwi. Pana haja gani ya kuendelea kushiriki zoezi hilo? Ni kama nchi ya Kenya, wapiga kura wengi wamefanya nini? Wanasusia kwenda kupiga kura. Alafu anatuambia ikiwa wananchi wataendelea kulimbikiziwa viongozi wasiowataka, shughuli nzima ya kupiga kura huwa si hoja. Kuhesabu kura kama Kenya kupiga kura si hoja, kuhesabu kura zilizopigwa ndio hoja pale matopeni. Si ajabu Fumo Matata alikuwa na wafuasi wengi, ila kilichojiri hata mwenyewe angeulizwa asingekuwa na jawabu. Kwa hivyo pale matopeni siku hizi hata wafu. Kwa hivyo kuna ulaghai hapa, wizi wa kura, kuna ulaghai, kuna ukora. Tunaambiwa kwamba siku hizi hata wafu hupiga kura kisha wanarejea maziarani. Hivi inaonyesha kwamba kuna wizi wa kura, kuna ulaghai, kuna ukora. Na utapata kwamba katika ujumbe ambao yule Bwana Fumo alikuwa ametumiwa na rafiki yake, alikuwa anaitwa Kahida Mlalama, alikuwa amemtumia ujumbe ambao unaonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa ameshinda na kwamba yeye hatapatiwa hatamu za uongozi, lakini siku moja wataweza kupigana na mwishowe ataweza kufanikiwa kulingana na ujumbe wake Kahidi Mlalama. Baadaye kwa sababu sasa huyu Sugu Junior ametangazwa kuwa kiongozi, tunampata anatumia pesa za wanamatopeni katika kuapishwa kwake. Na tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 14, tunaambiwa katika ukurasa wa 13 hadi ule wa 14, tunaambiwa kwamba saa 3 asubuhi shughuli zote za matayarisho zimekamilika kiwanjani Mamboleo. Alikuwa anaapishiwa kule. Wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya runinga na redio wanaonekana wakiwa katika pilikapilika za kuandaa mitambo na kamera zao ili kunasa shughuli zote za sherehe hii ambazo zingepeperushwa katika vituo vyote kufuatia agizo la waziri wa habari na mawasiliano. Ni hafla kubwa ya kusherehekea ushindi wa Sugu Junior. Unaona yeye ndiye ameshinda licha ya kwamba Fumo Matata ndiye alikuwa na wafuasi wengi. Junior kwa kuchaguliwa tena kuendelea kutawala. Inatarajiwa kuwa maelfu ya watu watahudhuria sherehe hii na Sugu Junior kula halafa, wakiwemo viongozi kutoka majimbo mengine jirani, mawaziri wa mbunge, Kwa hivyo huyu Sugu Junior alikuwa amewalika viongozi wengine kutoka majimbo mengine, na inasemekana kwamba serikali, pesa za serikali ndizo zilikuwa zime gharamia zile safari za viongozi kufika pale. Alafu utapata kwamba kuna ubadhirifu ama kuna uharibifu wa mali ya umma ama mali ya wanamatopeni. Na utapata kwamba katika ile sherehe ni watu wachache sana walifika, sio wengi. Hata wale walikuwa wamealikwa sio wengi walifika. Hadithi hii inaonyesha maudhui mengi.
Ina maudhui ya uongozi, ina maudhui ya siasa, ina maudhui ya ulaghai, ina maudhui ya unyanyasaji, ina maudhui ya umaskini. Yule jamaa Machoka ni maskini wakiwa na Zuhura jirani yake. Alafu kuna uharibifu wa mali ya umma. Kuna mbinu ambazo mwandishi ametumia. Ametumia kinaya, ametumia taswira. Taswira amechora ule uwanja ule uwanja ambapo alikuwa anaenda kuapishwa ulivyokuwa umepangwa, uwanja wa mamboleo. Unaambiwa kwamba kuna sehemu ilikuwa imetengewa wananchi na kuna sehemu ilikuwa imetengewa wageni. Na unachorewa jinsi ambavyo kulikuwa kumepangwa. Ile ni mbinu ya taswira. Alafu kuna mbinu ya kuchanganya ndimi pale ambapo yule Fumo Matata anaongea kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Katika kuangalia sifa za wahusika tutapata kwamba Sugu Junior ni katili. Ni katili. Anatekeleza ukatili wa kumuibia kura yule ambaye ni Fumo Matata. Ni mtu asiyejali. Ni mtu ambaye hajali wananchi kwa sababu akina Machoka wanaendelea kuteseka. Kuna mhusika ambaye anaitwa Machoka. Machoka ni mwenye bidii. Alafu ni mwenye hekima. Alafu kuna mhusika Zuhura ni mwenye kujuta na hana hekima. Hana hekima kwa nini? Kwa sababu aliamua kumpigia kura yule mgombeaji kwa sababu alikuwa wa kabila lake, na sasa tunampata akijuta. Tumefika mwisho wa somo hili mtazamaji. Katika video ambayo inafuata tutakuwa tunajibu maswali. Tutakuwa na swali na tutakuwa na jibu lake kwa kurejelea hadithi hii. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika, na kama hujajisajili, chukua sekunde hizi tatu za mwisho, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.